Masanja Television, we do gospel.
Yes, karibu Masanja TV, jina langu naitwa Morris Mangondo. Ikiwa ni siku nyingine tena leo, MTV nimekuletea exclusive interview nyingine tena ya Miriam Lukindo Mauki. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina.
Karibu sana katika studio za Masanja TV.
Asante sana.
Kwa mara ya kwanza umefika na unajisikiaje kuwepo hapa kwa siku ya leo?
Ninafurahi sana ya kuwepo ndani ya Masanja TV.
Novemba 18 mwaka jana 2018, Put the Light On uliitoa. Moja kati ya nyimbo ambayo mpaka sasa mwendelezo wake ni mzuri na idea ya video ni nzuri. Idea alitoa mwenyewe Aisha au wewe ndo ulitoa mawazo makubwa?
Mimi kwenye nyimbo zangu zote, kuna baadhi ya nyimbo ambazo nimekuwa nikitoa idea then producers wanashindwa kufikisha ile video mahali ambako inatakikana. Lakini nampongeza sana my son, nimewaga namuita mwanangu kwa sababu ukimwambia kwamba nataka iwe hivi, anaelewa unachokitaka, then anafanya kile ambacho unakitaka.
Okay. Tukija tukuzungumzia swala lako la mziki, umekuwa ni mtu ambaye unatoa mziki kwa gap, yani unaacha gap kubwa sana hapa, sana sana kwenye upande wa video. Tumeshuhudia nyimbo ya ukiacha hii Put the Light On, kuna ile ya hakuna nani, hakuna wakubadili. Ulitoa Aprili 5, 2017. Kitu gani kinakufanya uweze kuweka gap sana kwenye kutoa nyimbo?
Cha kwanza uwaga ni time. Kiukweli wanakosa muda kwa sababu ya mambo mengi ninayofanya. Kwa hiyo kila kitu ndani ya mwaka kinakuwa na ratiba yake. Sasa ikatokea labda producer wangu wa video akawa ana shida kwenye ile gap ambayo mimi nimeiweka ndio ya kufanya video. Siwezi nikamchukua mtu mwingine. Kwa hiyo nitafanya kitu kingine ule muda ukienda, kwa hiyo inabidi niutafute muda mwingine tena ambao huwa inanichukua muda sana.
Sasa huoni kama hii labda inashusha sehemu ya inashusha uimbaji wako, yani kwa maana ya mashabiki zako wanakuwa na kiu ya muda mrefu kutaka kumsikia Miriam Lukindo?
Yeah, kwa sehemu nyingine it's not sio kitu kizuri sana. Lakini kwa sehemu nyingine inakupatia wakati mzuri wa kushusha pumzi na kujipanga kufanya kitu kingine. Kumbuka zile nyimbo ninazotoa sio kwamba ndo naenda studio kurekodi. Ziko pale. Yaani ni kwamba tunasema okay, sasa hivi tunatoa hii. Ziko pale na zinatakiwa zipishane, sintasema ni muda gani, muda fulani. Lakini unakuta saa nyingine ndio nimesema, unakuta muda mambo yanakuwa mengi, kwa hiyo unashindwa kwenda kwenye ile time.
Sawa, umezungumzia hilo. Kumekuwa na kasumba ya waimbaji wengi wa Injili, especially wa kike. Wanamuziki wa kike wanakuwa wanaanza safari na waume zao kwenye mahusiano, lakini inapofika sehemu fulani unakuta wanaacha, anaenda kuolewa kwingine. Tumeshuhudia hivi karibuni Upendo naye ameolewa tena. Ukiacha huyo kuna mtu kama Flora na nani na nani. Kitu gani kinachangia, ama baada ya kuwa maarufu mkifikia malengo fulani mnatafuta watu ambao mnaendana na hiyo hadhi? Wewe kama wewe unalizungumziaje hilo?
Jamani, Mauki kwanza simwachi. Tutabandana tu kama kupe. Lakini nafikiri ninaogopa kidogo kusema labda wanatafuta watu wanaoendana nao. Lakini vile vile ninaogopa tena kusema kwamba kwa sababu wote bado tuko safari, wote, myself hata mimi niko safari. Lakini pia ninaogopa tena kusema kwamba yamkini wanapoanza wanakuwa hawakupeana nafasi ya kuangalia hivi huyu ndiye, yani kufahamiana before. Kwa sababu mpaka ifike mahali unamwacha mtu, ina maana viko vitu ambavyo vimeshindikana, haviwezekani. Na kama vitu haviwezekani, ndio ile kwamba tuachane, mna divorce na vitu kama hivyo. Lakini mkipeana muda wa kufahamiana vizuri kabla ya ndoa, sifikiri kama kuna kuachana hapo mbele. Cha msingi itakuwa ni kutofautisha tu baadhi ya vitu, kwa sababu kiukweli sio kwamba kukosana vitu kama hivyo vipo, kwa sababu kila mtu ametoka kwao, mmekutana, kila mtu ana tabia zake, ndo kwanza mmekutana hapo. Kwa hiyo yani yeye huyo mwanaume sio malaika wala wewe sio malaika. Kwa hiyo viko vitu ambavyo lazima mtakuwa mnapishana, ila inahitajika tu mwanamke pia awe na akili na mwanaume kama alivyoambiwa kwenye Biblia, tumia akili. Hawa ni viumbe dhaifu kwenye hisia na vitu kama hivyo, unatakiwa utumie akili sometimes. Kwa hiyo viko vitu vinawashinda hapo katikati na kufanya wanaachana.
Unajua kwa nini nimekuuliza? Unajua wanasema Samaki mmoja akioza. Dr. Chris Mauki ni mmoja kati ya madaktari wakubwa na ni mtu ambaye amekaa sana kwenye masuala ya mahusiano. Inawezekana kuna vitu ameanza kukuambukiza. Kwa nini nataka niulize hivyo? Kwa sababu nimeuliza swali la kwanza, lakini nikakuuliza jingine tena. Hili tuje hapa kwenye hawa wanamuziki wa Injili kuachika ama kunini, lakini ukiangalia hata wewe ukilitazama kwa jicho jingine, wanaumia sana ni wanaume. Pamoja naye kwamba ndoa imevunjika, lakini afuatilia. Yaani wengi unakuta wanaoendelea kulalamika pamoja na unakuta mtu tayari kashaolewa pengine, lakini anayeumia zaidi ni mwanamume. Kwa lugha nyingine unaweza ukatazama kwamba mwanamke ndo anakuwa chanzo cha kukimbia kwenye maisha. Inawezekana ni labda kutafuta engo nyingine na maisha na kuweza kutafuta namna gani anaweza kujiinua kwa mtu mwingine, ama inawezekana kwa sababu yeye ana jina tayari kwa anatafuta mtu wa hadhi yake ile. Na unalizungumziaje hilo?
Sasa nimejaribu kukwepa. Kiukweli ninashindwa kwenda in details, kwenda kwenye sababu ya kila ambacho umeniuliza, lakini kitu kimoja ambacho ninaweza kujibu mtazamaji wa MTV ni kwamba mfahamu mtu unayehusiana naye before haujazama na kuamua kuingia naye kwenye ndoa. Itakusaidia sana, kwa sababu hata utapofika huko mbele, badala ya kuanza kumtia ndimu na kuanza kuona mchachu, ndo kwanza penzi litaongezeka. Kwa hiyo mfahamu kwanza, yani usikimbilie ukaona napiga gitaa pale basi ukazimia moyo na nini. Mjue vizuri, alafu muwe na muda mrefu kidogo wa kuweza kufahamiana vizuri ili mnapoamua kuingia kwenye ndoa. Na ngoja nikwambie, hakuna kitu kibaya kama ukaingia kwenye ndoa ukatoka, kwa sababu jina linabadilika, linakuwa divorce. Hata ukijaza pale kwenye passport, hata passport ukijaza, hata kwenye kitambulisho cha kura cha kwetu, kuna mahali pale imeandikwa we umeolewa, ulishawahi kuachika. Kwa tayari ni doa, hapo ni doa. Kwa nini uingie kwenye majina ya kama divorce na vitu kama hivyo? Kwa nini usitengeneze haya mambo huku mapema? Na hivyo ndio unaposema kwamba wanaume wengi wanaumia kwa sababu yamkini either waimbaji wa kike unakuta ameshafahamika sana, kwa hiyo anaona wa nini wewe, yani wakati mimi naweza nikajisimamia mwenyewe kwenye nanili, kwenye music hivyo. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na adabu. Yani pamoja sisi ni watumishi, pamoja sisi ni waimbaji, ni kweli tunasimama kwenye majukwaa makubwa, tunafahamika na watu wengi, lakini ukumbuke kwamba yuko mtu ambaye unatakiwa usubmit, unatakiwa ujishushe, ambaye ni mume wako. Unaweza ukawa sijui unataka kwenda kuhudumu popote, akakwambia sasa hivi ni saa ya familia. Lakini vile vile tujifunze kuweka wakati wa huduma, wakati wa familia, ambapo hilo hata wachungaji wengi imewakosti. Maana unakuta watoto wengi wa wachungaji baadhi unakuta wameingia kwenye maisha ya ajabu ajabu. Why? Kwa sababu mchungaji aliweka time yake kubwa kwenye kumtafuta Kristo na kulitangaza neno, akasahau Yerusalemu. Wakati alitakiwa hawa wote awashike, yeye na familia aishike, waende sambamba. Ndio maana utashangaa wachungaji wakubwa huko wa kimataifa, ukienda kwenye mkutano wake utamkuta mtoto wake, mkwe wake, wote utawakuta wako pale. Why? Anajaribu kuwavuta na kuwaonyesha kwamba nyinyi ni wa thamani, lakini nafanya na hili la Bwana. Kwa sasa unakuta waimbaji wengi wakisikia zile sifa za nje zinawasaulisha. Kwa hiyo wakifika nyumbani anataka na mume wake ampraise, wakati ni kitu hakiwezekani. Wewe ukifika nyumbani, yani kila kitu chako, kama ulipokea awadi huko, awadi zako weka pembeni, hapo uko wapi? Hapo uko nyumbani. Unatakiwa ufanye responsibility zako kama mwanamke ambaye unatakiwa uwepo nyumbani, ufanye vitu vyako vinavyokuhusu nyumbani, uweke mambo yako sawa Yerusalemu. Na ndio maana unakuta wengi hawafiki mbali.
Okay, umemsikiliza Madam Doctor naye anaanza kurithirithi kidogo. Tuje tuzungumzie mziki wako. Moja kati ya nyimbo zako ni nyimbo gani ambayo imeweza kukupa mafanikio na kukufikisha sehemu? Yaani unaona kabisa katika hizi nyimbo zote unaweza kufanya, sijui hakuna nani hiyo The Light nini sijui. Nyimbo gani hasa imekusogeza sehemu mpaka kufikia hivi leo?
Cha kwanza nimeshafanya muziki kwa muda mrefu tokea mwaka 2000 mpaka sasa. Lakini nafikiri pia kimenifunza kwamba tunatakiwa tuwe tuna rekodi na watu sahihi.
Kila mtu ana jinsi yake anavyoimba na jinsi anavyopenya katika uimbaji wake. For me nilivyopata kufanya video na kufanya recording na watu sahihi ndipo ilinisogeza hapo. Naiongelea Hakuna wa Kubadili. Nimeshafanya nyimbo nyingi, lakini niliona ambayo nimeenda kwenye mataifa mbalimbali, naona wanarusha kwenye TV zao, wanarusha Hakuna wa Kubadili. Na sasa hivi ina trend sana Put the Light On, unaona. Kwa hiyo ni vema kufanya video na audio na watu sahihi ili waweze hata kama wimbo kutoka, unajua kuna wimbo unajiuza, alafu kuna ile nyimbo ambayo tunailazimisha ijiuze.
Leo hii tukimhitaji Miriam Lukindo kwenye tuna event tumeiandaa, ni shilingi ngapi inaweza kukutosha?
Oh man. For me kwanza waga naangalia ni huduma, that the first. Lakini pia tunaambiwa tutakula madhabahuni. Kwa hiyo kuna watu ambao huwa siwaambii, na hiyo imesha ni cost. Nakumbuka isha ni cost, nilikuwa mjamzito, nikawa nimesafiri, nimeenda mji fulani. Nimeenda, nimefanya huduma, sikusema kama nilivyo kwamba ni huduma fine, mtakachokiona nastahili ni sawa, nihudumieni nauli na kila kitu, mahali pa kufikia kila kitu. Lakini nilipofika huko nimemaliza huduma kila kitu, siku naondoka, wale walionialika siwaoni. Hoteli kunatakiwa kulipwa, simu hazipokelewi tena. Umeona sasa, hapo ndio waimbaji tunaonekanaga wabaya. Kwa hiyo ile mimi ikanijengea ala, kumbe natakiwa niseme, unaona. Kwa hiyo sasa ambapo tunaangalia, yani siwezi nikasema unanilipa $5,000, unanilipa $1,000, siwezi nikasema hivyo. Yani utakaponiambia kuna wachungaji mimi ambao mpaka leo akishanipigia simu, kwanza siwezi kukataa. Ndaambia nakuja baba, kwa sababu naelewa ana respect huduma za watu. Kwa hiyo sijawahi kumwambia nilipe shilingi ngapi, lakini nikimaliza huduma yangu nakuta ananipa bahasha ambayo inanitosheleza kufanya vitu vyangu nyumbani, kwa sababu hata sisi pia tunahitaji kusaidia, kwa sababu ile ndo huduma. Kwa sababu ukisema uniache kama watu ni walivyoniacha, hawakuwa na huruma kwamba ni mjamzito wala hawala. Alafu utaanza kweli kumpigia Mauki, kumwambia Mauki, aisee, nimeachwa huku bwana, hawajanilipa, hata yeye atakushangaa. Unaona? Kwa hiyo cha kwanza tunakubaliana. Yaani ni makubaliano sasa ya hao wanaoniita kwenye huduma na mimi.
Kwa hiyo unataka kunihakikishia kwamba chanzo kinachofanya mziki wa Injili wa Tanzania kuto kusogea sana kimataifa, inawezekana malipo ikawa ni sababu?
Masanja Television, we do gospel.